Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Bwana, jioni hii Djigui Diarra Screen Protector amezua gumzo kwa maneno yake ambayo ameyazungumza. Of course, baada ya hapo kwanza alishare ushauri na mwandishi mtangazaji bwana Nasli kuhusiana na kile ambacho kilitokea ambacho kimeshangaza. Djigui Diarra ameamua kutoa ya moyoni, ametoa tamko ambalo lilikuwa ni hatari kweli kweli. Of course hapa utamsikiliza kwenye video hii baada ya yale ambayo yametokea. Kama ambavyo nakumbuka mchezo umemalizika 0-0, 1-1 ambapo Djigui Diarra alimaindi sana dakika za mwishoni baada ya kuona wanazingizi au wanaonewa. Kuna penalty Mudathir Yahya Bas amefanyiwa, lakini hakuna kilichotokea. Kuna goli ambalo amefunga Emma Mengo, hakuna kilichotokea. Sasa moja kwa moja mwishoni kabisa kuna tukio limekuja kutokea baada ya yao Kwasi Atora kuruka juu, alisukumwa, lakini refali naye pia akasema kwamba ni haikuwa faulo, jambo ambalo limefanya Djigui Diarra kuvua taharuki na baraa zito ambalo amelifanya. Sasa alichokifanya Djigui Diarra kimewashangaza wengi, kimewashangaza wengi. Wakati wanatoka viwanjani walikuwa wamemletea kamera waandishi wa habari, akawanyoshea dole la kati, jambo ambalo utakumbuka Metacha Boniface Mnata aliwahi kufanya hivyo na alipata tabu sana, alifungiwa mechi kama tano. Ni jambo ambalo linaonyesha ni utovu wa nidhamu of course, na ni jambo ambalo mara nyingi sana limekuwa halileti afya ya mpira wa Tanzania. Djigui Diarra amezungumza na mwandishi akasema kwamba haya mambo ni kwa sababu mnaweza mkayafumbia macho mkaona kwamba yanatokea ni utovu wa nidhamu, lakini kiukweli hii ligi ambayo mnaisifia ni ya kweli inaenda kupotea mazima. Yaani kwa sababu kwa haya ambao wanayafanya, hata kama ungekuwa ni wewe lazima ungesha ya fanya, kwa sababu yanaonekana kabisa wazi wazi mtu anakera, kwa maana ni yani kuna pesa zinatembea, kuna umimi unatembea, lakini pia kuna uonevu mkubwa ambao unatokea. Kuna faulo nyingi ambazo Young Africans wanafanyiwa, refa haamuru chochote, inawashiria nini hasa? Kwa hiyo hii ni kwa afya ya mpira wa Tanzania kudhorota kabisa, kwa sababu tayari inaonekana Young Africans kawekewa kamati mbaya zaidi. Ni maneno ambayo ameyazungumza na mwandishi Nasli ambaye aliwahi kuwa mchambuzi wa Wasafi FM na kushare naye na kuzungumza hayo. Sasa hii inatoa taswira kwamba inawezekana ni kweli, kwa sababu Djigui Diarra ni miongoni mwa makipa au wachezaji ambao wamekuwa na uchungu zaidi na the Green Yellow Army Dar es Salaam Young Africans. Yaani miongoni mwa watu ambao wamekuwa na uchungu na hii timu ni Djigui Diarra. Amechokifanya imekuwa kikubwa, vurugu ambalo amelifanya pale, technical benches wameshindwa, managing director wameshindwa, mpaka Engineer Hersi Said ameamua kushuka juu na kwenda kumtuliza. Is not easy, ilikuwa ni kazi kweli kweli. Sasa hiki ni kitu ambacho kimeenda kuonesha ni kwa namna gani Djigui Diarra anaipenda Yanga, na amezungumza kwamba mnaweza mkaniona mimi ni mbaya au mimi na jipendekeza, lakini kwa afya ya mpira wenu huu wa Tanzania, jamani, ni Yesu na Maria, mnakwenda kuzika mpira kwa namna ambazo si sahihi kabisa. Niwaambie tu kwamba kinachotokea hapa kitaendelea vizazi na vizazi. Ligi itakuwa bora ndani, lakini nje haitafanya chochote. Of course maneno ya Djigui Diarra yanaakisi kitu bora zaidi, kwa maana ya sasa hivi marefali wamekuwa hashi kwa matendo ambayo si hayahitaji kuwa hashi, wanaonyesha kwamba wako upande gani na.